Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo katika pitapita zangu mitaani namna hii kama unavyoona, nimefanikiwa kupita pale maeneo ya Mabibo katika gym ya kocha Ramaja Knuckles pale. Nimepita pale katika kuangalia, nimekuta kabisa maboksa wanafanya mazoezi vizuri sana, wako fresh sana katika kuhakikisha kwamba wanaleta burudani nzuri sana katika mchezo na harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kazi ya nimepita pale, lengo langu ni katika kupata story mbili tatu kuhusiana na pambano itakalofanyika tarehe 28 mwezi wa 11. Bana, kazi mechi moja kali sana nzuri sana. Miongoni mwa mabondia watakaocheza siku hiyo wako mabondia wengi, ni wazuri sana na ni mechi kali sana zitakazochezwa, lakini kuna mechi moja nzuri sana kati ya Gabriel Chola na Mastic the Don ambaye ndio yuko hapo kwa kocha Ramaja, ambaye naye vile vile tunamsikiliza anaweza kutuambia nini, anajiandaaje na maandalizi yake kama tunavyoyaona, ili tuweze kupata kadha na kadhalika kuhusiana na maandalizi yake ya show tarehe 28 mwezi wa 11 Novemba. Kazi kazi. Emane, vipi kuhusiana na pambano lenu wewe na Gabriel Chola, yule tolu fulani hivi Masai, au sio? Yeah. Na naona maandalizi yako fresh, na siku zinaendelea kukaribia na tarehe zinakaribia. Umeona vipi, wewe unasemaje na lolote la kusema kuambia mashabiki na wadau kuhusiana na maandalizi yako dhidi ya mpinzani wako Gabriel Chola?
Cha kwanza napenda kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko fit kama unavyoniona. Kwa maandalizi kwa upande wangu namshukuru Mungu ako vizuri, chini ya usimamizi wa kocha wangu Super Rama Ja, kubwa la maadui. Nadhani mnajua kazi yake. Pili, nadhani mnanitambua mimi sio mtu wa maneno sana. Tuache kiongee kiungo ambacho ni sahihi kitumike katika sehemu yake. Kwa hiyo kama tunaenda kupigana basi tuache iongee mikono sio mdomo. Kwa hiyo cha kuambia tu mashabiki wa upendo wa ngumi waje kwa wingi, waje waone. Mimi nawaahidi kuwaletea kazi nzuri zaidi iliyopita. Wameona kazi nzuri niliyoifanya tarehe 28 dhidi ya Leon Jafet ndani ya Uhuru. Kwa hiyo kuna mechi nyingine imekuja na Gabriel Chola. Sipendi kuongea sana, ndio maana nikasema naiachia mikono ikaongee. Kwa hiyo sina maneno mengi, ila tu cha kuwapenda tu waje Kinesi, kiingilio hizo tu, kiingilio 3000, VIP 5000. Kwa hiyo ndugu yangu waje waone. Sasa hivi sio chuma, sio kwamba eti mlingoti chuma, bendera chuma, sasa hadi upepo wa chuma. Kwa watu waje waone kazi. Mimi kama kawaida napenda kusema,
Lakini kuendana na jinsi mimi ninavyofahamu, Gabriel Chola ni boxer ambaye alikutangulia wewe kitambo kabla yako. Je, unaweza kukabiliana na mikiki ya mabondia waliokutangulia kabla yako?
angalia rekodi yangu mwisho, nimeanza kumpiga Isa na Mpepeche, ni mkongwe. Nikaja nikampiga Baina Mazola kwa hiyo raundi ya tatu. Nimekuja mara mwisho nimempiga Lolo Jafet. Kwa hiyo bado hiyo sio ngumu kwangu, kwa sababu hawezi kuwa bingwa bila kuwapiga mabingwa. Ila tu cha kuambia shabiki wa ngumi, niko chini ya usimamizi wangu wa Junior Knuckles. Team Knuckles tuko vizuri. Napenda tu kuambia mashabiki waje kwa wingi. Timu yangu waje, Amazon waje, Amazon Kitengo, Kimara Bonyoko kwa kichwa waje, Kigoma One Sport Buguruni waje, watu wa Manzese, wa Mabibo, Tandale wapi, yani waje waone kazi. Kazi nzuri inaenda kuwapa mashabiki wangu.
Kaskazi.
Sawa, kazi kazi.
Elane, vipi kuhusiana na swala la matokeo kwenye Boxer Record? Kuna kipindi fulani nilikusikia unalalamika kuhusiana na mechi zako unazocheza haziingii kwenye Boxer Record. Je, vipi umeshafuatilia mpaka sasa kuangalia kwamba mechi zako ulizocheza kipindi cha nyuma, hasa ile mechi uliocheza na Baina Mazola na mechi nyinginezo, kama zimeshaingia Boxer Record au la?
Bwana, hili swala lipo kwenye uongozi na nimejaribu kufuatilia sana. Hata wewe nakumbuka nimewahi kuongea na wewe kuhusu hili. Kiukweli viongozi mechi hazijaingia na ni kweli wanatunyonganisha sisi maboksa, kwa sababu nia yetu sisi ni kufika mbali, tukapigana kimataifa zaidi. Kwa hiyo hauwezi kwenda kupigana kimataifa pasipokuwa box lake, yani matokeo mazuri katika box kule box lake. Kwa hiyo lakini mechi hazijaingizwa. Kwa hiyo ukiwafuata tu wanasema wataingiza, si wana nini. Kwa hiyo bado kiukweli bado hazijaingia mechi.
Na kiupande inaniumiza kwa sababu natumia muda mwingi kuumia kama hivi, napiga watu lakini mechi haziingii. Kwa hiyo ni swala ambalo linanirudisha nyuma sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na kocha mwenyewe hapa Nakos Kembo Ramaja ambaye anaweza kutuambia hali kadhalika kuhusiana na boksa wake Mastic the Don katika maandalizi ya kumkabili Gabriel Chola Kaskazi. Mambo vipi kocha?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri. Tuko vizuri siku zote sisi. Sisi huwa tufanye mazoezi kwa sababu ya mechi, tunafanya mazoezi kila siku. Ndio kawaida yetu, ndio desturi yetu, ndio dini yetu. Kwa hiyo sisi tunafanya mazoezi kama kazi kila siku. Kwa hiyo tuko vizuri, hatupoi. Siku zote tuko vizuri tu.
Bana, Gabriel Chola ni boxer ambaye kusema kweli ametangulia kitambo sana kabla ya Mastic the Don. Je, unamwandaje boxer wako katika kuwakabili maboksa ambao wametangulia kabla yake, yani wakongwe kabla yake?
Gabriel Chola mimi namjua vizuri, alikuwa kwa Ndame zamani, sasa hivi yuko kwa kocha bora Amoma. Najua ni bondia mzuri sana. Hajawahi kupigwa hata pambano moja, lakini hili ndio pambano lake. Ameikanyaga vibaya sana kwa Mastic the Don. Huyu mtoto ana sumu mbaya sana. Kwa hiyo yani ajiandae kwa kipigo. Sio kama anajitamba, ila tunasema ajiandae kwa ajili ya kupigwa kwa sababu hajawahi kupigwa. Kwa hiyo ajiandae kwa ajili ya kipigo na apokee kipigo. Kwa sababu na nyinyi waandishi wa habari mnakuaga kidogo mna mambo yenu ya ajabu ajabu. Mtu anapigwa wewe mwenyewe unajua wewe mwenyewe boxer, lakini baadaye kuna mmoja bwana naona matokeo sio yako vipi yako vipi. Wewe mwenyewe ukiwa kama ulishacheza ngumi na mwandishi wa habari, basi unatakiwa uweke vitu straight. Kuna mabondia wanapigwa na wanalalamika hawajapigwa. Kama pambano lake lililopita Mastic, kampiga mtu raundi zote unaona zile. Lakini bado unamuuliza mtu bwana wewe naona unalalamika, sio unalalamika nini? Unalalamika kitu gani? Mwambie ukweli, mtu akipigwa unaambia umepigwa. Basi.
Bana, vipi kuhusiana na swala la malalamiko ya mabondia juu ya mechi zao kutoingizwa katika mtandao wa Boxer Record ili kuonyesha mwelekeo wa mechi zao walizocheza kipindi cha nyuma mpaka sasa bado linaendelea kusumbua boxing ya Tanzania? Wewe kama wewe unasemaje?
Sasa wewe shangaa kuwa mtandao wa BoxRec unasumbua Tanzania tu. Wenzetu huko kila siku mechi zinachezwa zinaingizwa. Na mechi iliyochezwa Tanga imeshaingizwa, lakini hizi za hapa mechi chungu mzima zinachezwa haziingizwi. Watu wenye zamana hiyo wamekaa tu. Kwa hiyo mimi nasema hao watu kama wameshindwa kufanya kazi waondoke. Sisi sio watu wa mitandao kuongea kwenye mitandao, lakini kama kazi ya ngumi imewashinda waachie watu ambao wataweza kutuingizia kwenye BoxRec. Hatuwezi kucheza ngumi kama mziki au kama disco. Tunataka tucheze ngumi tuingie kwenye BoxRec. Tukiingia kwenye BoxRec ndio malengo yetu sasa. Kwa hiyo kama wameshindwa kuingiza kwenye BoxRec basi wakae pembeni, waache watu wanaweza kuingiza katika BoxRec. Na katika watu hatuwapendi watu wezi, mijizi na wazuluma bondia wala nini. Tunataka watu sahihi zaidi. Kwa hiyo wajirekebishe, watuingizie kwenye BoxRec. Kuna mechi nyingi hazijachezwa. Hichi ndio kikilio kikubwa sana. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari pigeni kelele swala hilo. Ngumi zichezwe ziingizwe katika BoxRec. Kama haziingizwi basi ni sparring tu ya kawaida hiyo. Haina mpango wowote.
Bana, lakini wewe kwa fikra yako unachoweza kusema kitu gani hasa kinachochangia na kufanya mechi zisiingizwe Boxer Record, wakati nyingine zimechezwa juzi zimeingizwa, lakini hizi ambazo zilizochezwa muda mrefu kabla ya hapo hazijaingizwa, nini hasa?
Kwenye ngumi zetu tuna makundi mengi sana. Tuna makundi mengi sana, wenyewe kwa wenyewe wanahujumiana. Hili lipo wazi, wenyewe kwa wenyewe wanahujumiana. Kwa hiyo hili mimi sishangai mtu hapa hapa kwenda kuzuia BoxRec au kuandika barua kwa ajili ya hili na lile, sishangai kwa sababu hata kuna bondia wangu mmoja alishawahi kwenda Russia, lakini zikatumwa message kwenda kule kwa oh, bondia huyu asicheze, sio ana ukimwi sio nini. Nafikiri unakumbuka kipindi kile kuna bondia wangu alienda Russia, alipelekwa na James Sange, lakini message zilitoka huku Kubongo kuwa bondia huyu asicheze kwa sababu ana ukimwi. Wale hawakumpima ukimwi ila walimzuia ile fight asicheze, kwa hiyo alienda Russia kama kuangalia. Kwa hiyo Bongo hapa kuna makundi ambayo yanaturudisha nyuma sana mabondia. Tulitaka tupige hatua ndefu hapa baada ya uchaguzi, tukawa tunaenda vizuri, lakini naona sasa hivi tumeshaanza kwenda vagrant. Hatutaki kuongelea zaidi katika nani. Sisi wafanyakazi tunaziinua ngumi, tunajitahidi kwa hali yetu yote, lakini ngumi ziingie katika BoxRec. Kama watu wameshindwa wakae pembeni, wakae watu wenye uwezo wa kuingiza katika BoxRec. Basi hayo ndio maoni yangu mimi kocha.
Kaskazi.
Yeah, fresh.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.